Naam, karibu sana mtazamaji wa Kariakoo Media. Hapa tulipo ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambako tumeingia na kuhudhuria katika press conference kuelekea katika mchezo unaofuata, mchezo wa Ngao ya Jamii. Kumbuka kwamba hapo kesho majira ya saa 1 kamili za usiku utapigwa mchezo wa fainali katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo utaokutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club vs klabu ya soka ya Young Africans. Azam FC wanaingia katika hatua ya fainali baada ya kuwatoa klabu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya kutokea pale mkoani Tanga kwa idadi ya mabao 5-2. Lakini kwa upande wa Young Africans wao wakiweza kumfunga mtani wao Simba Sports Club Lunyasi bao 1-0. Na hapo kesho tunakwenda kushuhudia mtanange mkubwa, mtanange mkali kweli kweli katika michuano ya fainali ya Ngao ya Jamii. Kumbuka ya kwamba wanaogombania Ngao ya Jamii si wengine ni klabu ya soka ya Azam FC, lakini pia vile vile klabu ya soka ya Young Africans. Hizi ndizo timu ambazo zinagombania zile kilele ama hiyo Ngao ya Jamii kuelekea katika kufungua dirisha la msimu wa mwaka 2024 2025. Tukiwa kama Kariakoo Media tumefika na kutia nanga hapa kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho makocha wa timu zote mbili wanakielezea kuelekea katika mchezo huo, lakini pia maandalizi yakoje kuelekea katika michuano hiyo. Tunafahamu ya kwamba Wagosi wa Kaya Coastal Union pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba wataanzisha sherehe hiyo kwa ajili ya kwenda kuinogesha kunako majira ya saa 9 kamili za alasiri katika saa za Afrika Mashariki na Kati, nia na madhumuni kwa ajili ya kwenda kutafuta mshindi nafasi ya tatu, huku baadaye kabisa kunako majira ya saa 1 kamili litapigwa fainali mbungi katika dimba la Benjamin William Mkapa ambao litakwenda kuwakutanisha klabu ya soka ya Azam FC dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Una shauku ya kuiona Azam FC ikichukua ubingwa kwa mara ya kwanza katika michuano hii ya Ngao ya Jamii, ama unataka kuona Young Africans wakiendelea kufanya hivyo katika kadri ya siku ambazo walishawahi kufanya na unatamani kuwaona kesho wakiendelea kufanya hivyo hivyo katika dimba la Benjamin William Mkapa? Nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hauja subscribe, kulike pamoja na kushare na kucomment, huu ndio muda wako sahihi wa kuweza kubonyeza kitufe cha alama chekundu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazokuwa zikihusu ndani ya Kariakoo Media, kwani tuko tayari kwa ajili ya kukuhabarisha matukio yote ambayo atakaokuwa yakijiri hii leo, lakini pia hapo kesho kunako katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mwambie mama, kamwambie mama yake ya kwamba mama yake amesema siku ya kesho katika dimba la Benjamin William Mkapa hakika kumefana kweli kweli kuelekea katika Ngao ya Jamii. Mimi niko tayari kwa ajili ya kukuhabarisha matukio na kukupa update zote zitakazokuwa zikijiri katika dimba la Benjamin William Mkapa. Je, wewe uko tayari kwa ajili ya kutufuatilia na kupata taarifa zote ambazo zitakazokuwa zikijiri katika dimba la Benjamin William Mkapa? Mimi niko tayari kukuhabarisha, sijajua wewe tu. Basi nikujuze tu ya kwamba this what we supposed to given to you is big thing. The issue is just you and own self to do as we can expect and this and we can do better, better, better and best. Miongoni mwa kocha ambaye amezungumza, kocha Bruno Ferri, kocha wa klabu ya soka ya Azam FC, ameeleza kwamba ni mchezo mgumu anaofahamu na utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka kwa namna yake, lakini pia vile vile ana hakika ya kwamba timu yake iko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana dhidi ya klabu ya soka Young Africans. Ni kweli walipoteza katika mchezo uliomalizika, michezo ya CRDB Bank katika mikwaju ya penalty, lakini anadai ya kwamba tayari wamekwisha kwenda kufanyia kazi kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika michuano ile, lakini bila kumsahau nahodha wa klabu ya soka ya Azam Football Club Lusajo Mwaikenda, naye pia ameweka bayana na kuambia kwamba wao kama wachezaji wako tayari kwa ajili ya kuipambania nembo ya klabu ya soka ya Azam FC katika mchezo hapo kesho, lakini kikubwa ni dhahidi ni kuhakikisha kwamba wanapambana kwa ajili ya kwenda kuitwa tuzo hiyo ya Ngao ya Jamii katika msimu huu wa mwaka 2024 2025. Akaingia kwa kina zaidi ya kueleza kwamba ndani ya msimu huu wanahakika wana timu kubwa, timu nzuri na timu yenye kuonesha ushindani, japo kuna namna moja ama nyingine wa timu zingine zikiwa zinawabeza, lakini wao kama Azam Football Club wako tayari kwa ajili ya kupambana na kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri katika mchezo wa fainali wa hapo kesho unaotarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa kunako majira ya saa 1 kamili za usiku. Hakika utakuwa si mchezo wa namna yake, hakika utakuwa si mchezo vile ambavyo watu wanaochukulia, utakuwa ni mchezo wenye upinzani wa hali ya juu, kwani kila timu imejipanga na kudhamiria kwamba wanahitaji kuchukua ubingwa wa Ngao ya Jamii 2024-2025.